Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com na inatokea wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora, ambapo kufuatia agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la mwaka 2018 kuhusu kilimo cha chikichi kwa ajili ya kuondoa uhaba wa mafuta nchini, wakala wa mbegu nchini ASA wamegawa miche 14,600 kwa wakulima katika wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora. Akizungumza kwa niaba ya mtendaji mkuu wa wakala wa mbegu Tanzania ASA Michael Noah, amesema mbegu hizo zinaweza kuzalisha tani 4 kwa ekari moja, ikiwa ni mara mbili zaidi ya mbegu za kienyeji, na zitasaidia upatikanaji wa mafuta kutokana na zao hilo kuwa ni miongoni mwa mazao ya kimkakati nchini. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Kama jinsi ambavyo tumekuwa na changamoto kwenye taifa letu, kumekuwa na upungufu wa mafuta, na kupitia hilo serikali yetu iliona ni vema ikaboresha yale mazao mkakati yanayotumika katika uzalishaji wa mafuta. Kupitia agizo la Waziri Mkuu mwaka 2018 ulianza mchakato rasmi wa kuhakikisha kwamba tunazalisha mbegu bora ambazo zitachukua muda mfupi na zitaweza kutoa mafuta mengi kuliko yale ya awali. Kwa hiyo jukumu hilo walikabidhiwa watu wa utafiti TARI pamoja na ASA kuhakikisha wanakimbizana na huo mchakato katika uzalishaji. Na hadi kufikia sasa tayari ASA tumeshazalisha miche isiyopungua 350,000 na tumeshasambaza katika mikoa zaidi ya 4 Tanzania, ikiwemo Bukoba pamoja na Tabora, Kigoma pamoja na Mbeya, na imeanza kugaiwa. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda mfupi kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa sababu ya upatikanaji wa hili zao. Litakuwa kwa wingi na litakuwa limesambaa, na tunashukuru kwa Kaliua tumeona kuna mwitikio mkubwa kama mlivyoweza kuona, wakulima wamefurahi kupokea hili zao, na tunategemea linakwenda kuwa mkombozi kwao kiuchumi, lakini vile vile litaongezea kipato na vile vile litasaidia taifa kuhakikisha kwamba tunapata mafuta ya kutosha kwenye nchi hii kwa matumizi mbalimbali. Litachochea vile vile ukuaji wa uchumi, kipato cha mtu mmoja mmoja, ukuaji wa viwanda, manake viwanda vitakuja kuwekeza kuhakikisha kwamba wanachakata mazao haya, lakini vile vile patapatikana mazao mengine yanayotokana na michikichi kama sabuni, mafuta na kadhalika, yale mazao mengine ambayo yataongeza kipato vile vile kwa mwananchi wa kawaida. Tunavyoweza kuona tuna gari mbili, semitela mbili zikiwa zimetokea kituo cha ASA Bugaga, zikiwa zimeleta mbegu jumla ya mbegu 14,656, zote hizi zikiwa ni maalum kwa ajili ya kugaiwa wakulima wa kulima michikichi katika wilaya hii ya Kasulu, Kaliua. Lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba wakulima wote kwenye yale maeneo ambayo yanaonekana wanaweza wakazalisha michikichi, hasa wanazalisha mbegu za kutosha na kuhakikisha zinawafikia, na hizi mbegu zitagaiwa kwa wakulima hao kwa ajili ya kuzalisha michikichi. Mbegu hizi ni mbegu bora sana ukilinganisha na mbegu za awali ambazo nyingi zimekuwa ni za kienyeji, zinachukua muda mrefu na uzaaji wake ni mdogo, ni kati ya tani 1.5 ukilinganisha na hizi mpya ambazo zinazaa kwa muda mfupi. Ni mavuno yake ni kuanzia tani 4 na kuendelea kwa hekari moja. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mavuno ya haya yanakwenda zaidi ya mara mbili mara tatu ya yale mavuno ya awali. Lakini faida moja ya mbegu hizi mpya aina ya Tenera ni kwamba ndani ya muda mfupi, miaka 4 tayari mkulima anaweza akaanza kupata mavuno yake na kuendelea kuvuna zaidi na kuvuna zaidi.
Awali kabla ya kuanza kupokea miche hii, Wanakaliua walikuwa wanaifuata miche hii Kigoma kwa gharama ambayo ni zaidi ya 6,000 kwa mche mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni gharama kubwa ambayo wananchi walikuwa wanatumia kupata mbegu hizi, lakini watu bado walikuwa wanazifata kwa sababu ya kuona umuhimu huo wa mbegu hizi bora ambazo ni za kisasa aina ya Tenera. Na wananchi kwa kuona umuhimu huo waliamua kuachana na ile miche ya zamani ya kienyeji ambayo inachukua muda mrefu kwanza katika uzalishaji wake, lakini inazalisha tani chache ambao wataalamu wetu wameweza kutuambia ni tani 1.5 mpaka tani 1.7, na miche hii mpaka ukapata uzalishaji inachukua miaka 6 na kuendelea miaka 7 na mpaka na zaidi.